Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana.
Mume wangu. Mbona huwaji?
Sioni kama kuna ulazima wa kumwaga jirani.
Unamaanisha nini mume wangu?
Hiyo mume wangu unavyoitamka, utafikiri hilo jina lina maana kwangu, wakati hujui linamaanisha nini. Mimi sioni raha ya kukaa na wewe, nakuona tu kama jirani yangu.
Dada, mimi ndo wangu. Ni ndoa kabisa na hii hapa inaelekea kunishinda. Dada, sasa unacheka nini sasa?
Unajua, hebu subiri kwanza. Unajua wewe, hiyo ndoa imekushinda shoga yangu, unaibeba mgongoni. Unajitisha kichwani, unazunguka nayo. Limekuwa tenga la nyanya lile. Ikushinda.
Bora ingekuwa tenga la nyanya.
Ha?
Pengine ningehisi litaniozea, nitaoga. Lakini hapana.
Ho dada, nimepata mume. Nataka ndoa, nataka niolewe. Ha? Hayawi hayawi yamekuwa sasa yanaelekea kuuawa. Hmm? Haya shogangu, hiyo ndoa imekushinda kwa hiyo.
Yaani kwanza yote tisa la kumi. Yule bwana bado nampenda.
Hmm? Maibozozo tena.
Nampenda hatari. Ila sasa nilichokiamua kwenda kwa mganga.
Hivi kumbe mwoga kiasi hicho? Yaani kumbe hujiamini kiasi hicho? Yaani mpaka ifikie hatua uanze kutafuta mapenzi ya kwa waganga kweli? Ninachokijua mimi wanawake wa sasa hivi, eh? Karne hii ya 21 wanajiamini, wanajikubali. Haya shogangu, una kasoro gani hasa mpaka uende kwa mganga? Kasoro kubwa ulionayo mpaka ukatafuta mapenzi ya kwa waganga kitu gani?
Dada.
Eh, mimi huyo.
Dada. Wazuri wangapi wako mtaani? Dadangu ndoa sio uzuri.
Hebu sikiliza kwanza. Mwenzako najuaga wanawake bwana wa miaka hii ya leo, wa karne hii ya sasa hivi, karne ya 21. Wanawake sisi hatupendi kutikiswa tikiswa. Cha kwanza. Kwanza tunajiita wanawake wa digitali. Sisi sio wa kupika, sisi sio wa kufua, sio wa kupiga deki, sio wa kufanya chochote.
Unajua mimi nilipofika nimechoka. Mimi si ndoa sio mchezo. Kama ipi anakusumbua, usioe ndugu yangu.
Kwani mkeo alianza kukusumbua ndipo ukamuona usumbufu wake?
Hapana. Alikuwa vizuri tu, nilipomuoa akabadilika.
Kaa utafakari.
Shika mtaji huu.
Huenda kuna sehemu unamkosea na muombe radhi.
Hey. Kwani mwanangu wife wako anakusumbua nini?
Mimi nyumba mwenzenu sipati. Unyumba? Unyumba sipati.
Sema wanawake wa siku hizi hawaelewi tafsiri ya ndoa, na ndio maana hata wakiolewa wajue wafanye nini kwenye ndoa zao.
Tatizo lako wewe akili hauna Florian.
Yaani mimi akili lazima.
Eh.
Kivipi?
Cheza kwanza bwana.
Akisi.
Kwa sababu wewe tembea yako yote mwanangu unashindwa kutafuta demu mkali.
Pisi nzuri katulia nao ili ukiwa na uzito upunguze uzito wako. Alafu unabaki unalelea mapenzi mapenzi. Una akili wewe?
Sikuwa na hakika kama angeongea point hiyo. Hiyo gani anakushauri wewe?
Ah, kwa mimi naongea ujinga, si ndio?
Hiyo ni point ukiwa na ni wenzio.
Unamwona udogo?
Unajua naombeni ukweli rafiki zangu. Mimi nimechoka. Akili yangu imechoka, yaani nilipofikia saa hizi nakata hadi tamaa. Ndio maana nimeamua nifunguke kwa rafiki zangu.
Yaani mwanangu sikufichi. Pata ushauri wangu kuliko unapolalamika hivi. Unajua yule mke wako atakuwa una pisi kali. Yeye mwenyewe atakuwa anaumia. Naona kwa nini anakunyima nini yani wewe?
Ila ulichoongea ni kitu cha kweli.
Da, tayari ushatoa akili ndugu yangu. Sikia Florian. Kaa msikilize ushauri wake. Hapo utaniambia matokeo.
Kwa ushakasirika.
Ah?
Anamshauri nini? Hapo unamshauri nini mwenzio? Yaani mimi ninapokuambia, so kaa usikilize hapo utaniambia matokeo yake. Mshauri.
Wewe epi mwenyewe anakushinda hata kama mshauri Florian.
Unaongea nini?
Wewe mwanangu wewe sasa nikwambie kitu kimoja mwanangu. Usikia? Wewe tafuta demu mzuri. Ukishindwa niambie mimi. Yaani mimi ndio kuntawa ile eneo. Tafuta demu mzuri na tulia naye. Hivyo Florian kweli wewe ndio akulia na mapenzi wewe? Eh? Alafu demu mwenyewe umemuoa, akupi chochote, alafu leo unaamika akupi unyumba. Una akili kweli wewe? Kwa mwanangu unatakiwa ujiongeze. Wewe sio kulalamika na mapenzi mwanangu.
Sawa rafiki yangu. Mimi nitapata ushauri wako.
Eh, fanya hivyo. Vipi mbona unacheka vipi? Umemla nini?
Cheza bawe ng'ombe toka.
Acheza wapi wewe unafungwa? Vipi wewe
Imeisha kabisa.
Cheka babake. Sasa nimeisha hiyo wewe. Hili jambo limeisha wewe unataka nini? Wewe uone? Wewe achana naye huyu njoo tucheze mimi hapa. Umesikia? Baba wewe umesikia? Umesikia? Umesikia?
Ndoa sio lele mama. Ndoa sio mchezo wa kombolela. Sio, unanielewa? Unanishangaza sana. Yaani utoke mguu pili mguu mosi mpaka kwa mganga ukashikishwa matunguli tena. Eh? Kesho na kesho kutwa amekushinda mganga ndo kashajifia. Haya, hilo penzi litakuwepo.
Sasa wewe dada unahisi nitafanya nini? Napika, nafua, nampa kila kitu. Aya. Kinachomfanya yeye sijui yani anaweweseka, mimi hata sielewi. Sijui ana mwanamke mwingine huko. Sasa mimi nifanye nini? Nimpe nini?
Huyo mwanamke mwingine ana kipi ambacho wewe hauna?
Siwezi jua.
Huwezi jua. Ndio ujitafute. Sio nielewa? Jitafute jua kasoro yako iko wapi.
Hapana dada, naweza nikajitafuta lakini wanaume sema tu basi hawatosheki hata umpe nyama gani.
We ndio ulivyodanganywa tena, kwa sababu mizimu yako ishakuamkia kama utakwenda kwa mganga ndo basi tena. Lakini langu ni moja. Watoto wa kike Mungu alivyotujalia katupa vitu hivyo vitatu kama sio vinne vya kujivunia, ambavyo tukivitumia vizuri, wallahi nakuapia hakuna mwanaume yoyote atakayekuja kufua dafu kwako. Tumepewa sauti, ukiitumia vizuri mumeo hawezi kutikisika kwako hata siku moja. Katupa jicho, ukiitumia vyema mumeo hawezi kukusumbua. Tumepewa vya siri unavyovijua mwenyewe, ushindwe wewe tu. Kwa hiyo kama unaongea na mume wako, kama unamwamrisha kufanya sijui gwaride, baba, naomba ubadilike. Kama unamwangalia mumeo unamkazia kama vile unatafuta mshale wa saa uliopotea, mama, naomba utulize jicho. Mwanamke kuwa na ashua bwana. Kuna miondoko ambayo inaeleweka kwa mume wako, sio unaendaenda tu ni mradi umeenda.
Sema mimi nachoka. Miondoko, jicho, sauti.
Mwalikigego. Ushakuwa mwalikigego tena.
Dada inachosha kwanza.
Inachosha. Sasa naomba nikwambie.
Sasa hiyo miondoko kila siku mpaka mama aje afe au nife.
Nisikilize. Nisikilize. Kama unahisi mapenzi yanapatikana kwa mganga, nenda. Lakini ushauri wangu mimi, shogangu, mapenzi ya kwa mganga yanachuja. Zile dawa zitaisha, mganga atakufa kwa kuzipata zingine kutakuwa shida. Utazitoa wapi? Hujaumbuka hapa mjini. Leo utafanikiwa utamweka kwenye 18. Haya, mganga kafa. Hujatafakari. Hujajiuliza mara mbili mbili mpaka ufike kwa mganga kweli? Nisikufiche.
Basi dada.
Leo likiwa limekuvurundia, limenuka, limevunda haswa, akizunguka mabucha mia, nyama ni ile ile.
Jiulize unampaga nusu kilo robo. Ujue kabisa kama unampa robo wanapo wanaompa nusu. Sijui nielewa? Ukipekecha kwa mbele wenzako wanapekecha kwa nyuma. Habari ya kwenda kwa mganga shogangu ife. Fanya uende, sikai na wake za watu.
Nimekuelewa.
Nenda kajitathmini wapi unakosea. Sawa? Na urekebishe. Kuku wako mwenyewe kwa nini mshikie manati mama? Subiri jioni ataingia ndani. Kwa nini unaanza kutanua makwapa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Ndio hivyo, wewe mwenyewe sio malaika kwamba ulikuwa unapatia kila kitu. Vipi unavyomkwaza mumeo?
Ah.
Anakuvumilia tu.
Sidhani.
Hivyo eh. Unaona kibanzi cha mwenzako. Nenda ukatulize ndoa yako.
Mimi naenda.
Habari za mganga ziishie hapo shogangu.
Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu.
Oya kuwa nzito hiyo.
Kamba sana baba.
Jomba vipi? Kama kawaida.
Mdogo. Naona niko na kisinda.
Ah, fresh fresh kama kawaida. Ah, mzee.
Niambie.
Naona mmetulia tulia hapa.
Kama kawaida.
Lakini leo mzee wangu umepoa unajua.
Sijapoa mwanangu.
Uko noma kinyama.
Ila njaa inauma hapa.
Njaa inauma. Basi sija baadaye kuna ofa.
Sana baba.
Oya mwanangu wewe. Basi.
Nakushtua kwanza mwanangu.
Acha kuongea na simu kirembo lembo hivyo wewe.
Tulia wewe, unaongea nini wewe?
Tulia. Oya sasa wazee. Ngoja tuongee naye wewe.
Maneno kidogo wewe. Haya poa.
Wasikia wewe.
Sasa vipi, mbona unalocha mwanaume?
Mawimbi kiasi gani au sio? Wewe unapata moto au vipi? Kwa kama unapata moto ndugu yangu.
Zinguo wewe. Hamna noma, afu sikia. Ila siku nyingine wewe unakuja mzee. Sio unakaa mwanangu wiki mbili tatu nne hujanikimbia muone wako, inakuwa sio poa kabisa.
Mimi mwenyewe nina majukumu vile vile, afu na familia, si unajua nina ndugu zangu mimi wananitegemea, ndio maana nimekuja kufight mjini hapa. Oa sasa.
Okay, nipe mchongo sasa.
Oa sikia nikwambie kitu au sio? Mimi sijaja hapa kukaa wala nini, au sio? Na mwenyewe nimeacha kazi zangu kule, sawa?
Ah, kumbe babake tambo hilo. Vipi linaondoka nini?
Subiri kwanza. Unamfahamu jamaa?
Mambo yako.
Hiyo ni picha bana, unaanza kupekua pekua vingine huko.
Sina zoom mdogo.
Yesu unamjua huyo jamaa?
Huyu boy namjua na mandevu ndevu yake yani. Huyu boy ashakunizingua kinoma huyu. Nimetoka zangu ground kule napandisha nikakuta ananizuia njiani. Oh mwanangu sijui unatoka na demu wangu sijui. Hapo mimi nikambwagaga tu nikaona mzushi nini hapo nikapita zangu.
Sasa sikia. Mimi mshikaji kuna kazi hapa. Au sio baba? Labda tu nikuchane. Huyu jamaa amekuja leo ofisini. Katika mazungumzo yetu alisema kuna mtu anatoka na demu wake. Umeona? Afu mshikaji amekuja pale amejaa maji unajua, afu mshikaji ana hasira kichizi au sio? Kama ananifahamu kwamba mimi ni mafia nunda.
Nyama.
Yeye anaelewa. Si katika kuzungumza pale mimi nikamwambia nionyeshe picha ya huyo mshikaji anayetoka na demu wake ili mimi nimfanyie roho mbaya. Ah, basi nikasema fresh mwanangu nini nitumie picha huyo jamaa. Umeona mwana? Ikawa inaingia message na picha yenyewe. Umeona baba? Afu isitoshe akanitumia picha yako kwamba wewe ndio unatoka na demu wake. Nikaikuta picha yako pale mwanangu, au sio?
Yaani unajua kama kuna mshikaji wanazingua. Alafu yule mshikaji mimi sikumtegemea. Unajua mimi mara kwanza mimi kule ground ananiambia oh demu wangu sijui, mimi nikajua tu easy tu ile unajua yani mimi nachukulia demu mwenyewe poa poa tu yani kawaida yani.
Sikiliza sasa nikwambie kitu. Umenielewa? Hiyo mishe mwanangu kama vipi wewe acha, au sio mwanangu? Na kama unavyonifahamu, yani mimi nimefanya hivi kwa sababu wewe ni mshikaji, au sio? Najua unanifahamu vizuri, yani mwanangu unanielewa, au sio? Mwanangu mimi sikiliza, yani mimi japo nifundishe mara mwanangu mimi kazi yoyote ile mimi nafanya, au sio? Mwanangu wewe mwenyewe unajua mimi kuchinja mtu hivi sio ni ajabu, yani mimi nachinja. Yani kiasi kwamba mwanangu umepona kwa sababu wewe ni mchizi, au sio? Laiti kama nikopo mwamba wangu mimi peti msungu uba. Mwanangu mimi mwanangu haki ya Mungu angekukausha. Mwana mshikaji amekuja pale ameongea kwa hasira. Mshukuru Mungu dili limekuja kwangu, au sio? Kama lingemfikia mtu mwingine. Mama yangu nakuombea kwa Mungu Baba wewe.
Sasa mnajikubali kiboya. Alafu mimi unapokuja nikajua kabisa michongo ya hela mwanangu.
Hey.
Alafu kijiwe kimekauka, usio nimekaa tu na washua pale, wanatoka amonia yani haikueleweki yani. Unaona hata close yenyewe hatujabadilisha. Tupo tu yani hakieleweki mwanangu. Yaani asubuhi tu ile kaja ndinga moja hivi tukajua mchongo imeondoka kimya. Kwa hiyo unapokuja hivi nikajua ah, amekuja mwanaume hapa.
Uhakika hata kama mkutano tena kumbe chenga tu stori zenyewe hazina. Alafu yule mwana umchane, mimi na yule demu siwezi kudate naye.
Mkutano gani ndugu yangu? Ni wewe sikia, tusipoteze time ndio baba. Mimi ngoja niwahi ofisi pale. Kondo hivyo mwanangu shanikosesha hela. Kwanza mwanangu mtu mwenyewe alinituma nikamteke, yani kikutizama mwanangu. Mwenyewe hata ukikaba kuku hivi mwanangu nikifika pale tukap shakukamata, si unajua. Mimi nina roho mbaya, wewe mwenyewe unajua mimi nina roho mbaya. Sasa nimekuheshimu kama Mungu wangu. Yaani upo yani mwanangu ile kiniaje niaje. Yaani mwanangu yani upepo ukipita tu hivi mwanangu kaskazini umeenda.
Lakini maduda haya bila mimi hayaendi mwanangu.
Basi.
Wewe ndio uchelewa gani huku shoga yangu?
Amna bwana. Mambo lakini mzima.
Safi. Freshi.
Samahani kama nimekuchelewesha shoga yangu. Najua umemind hapo.
Hamna. Umenichelewesha sana rafiki yangu.
Ndio umechukia?
Nimechukia.
Samee bure bana wewe.
Hamna bana utani. Najua umechelewa, nilijua mimi utawahi wewe.
Amna bwana. Tunajua kuingiliana issue fulani.
Sawa. Mkaka mambo.
Safi vipi?
Safi.
Poa kabisa.
Haya bwana. Kwa hiyo kale ka issue best tulikuwa tunachonga. Mtu mwenyewe ndio huyo hapa.
Oh. Asante.
Yeah. Ah, bye vipi lakini?
Safi kaka, niambie.
Safi.
Niwapishe au unaona?
Hamna.
Ni wewe.
Ya, toka hapa. Kwa hiyo mimi uongee na wifi yangu mimi nipo hapa.
Ni wewe ukiamua kukaa, ni wewe.
Ah, habari.
Fresh mambo.
Ah, ni salama kabisa.
Kwema. Ah, naona.
Ah, nashukuru kwanza kwa kufika.
Ah, asante. Nashukuru pia kwa kufika.
Mimi nakushukuru wewe.
Oh, kwa lipi tena jamani? Tembea tu.
Ya, ni kweli. Ni kweli. Samahani, nadhani nilimwagiza dadangu. Samahani lakini
Bila samani.
natumaini kama akakwambia.
Hajaniambia chochote.
Oh, kwa hajakwambia kitu chochote kile, chochote.
Hajaniambia chochote, tu kaniambia tu una shida na mimi basi.
Oh.
Ni vyema ukatamka mwenyewe ukaniambia mwenyewe.
Oh, okay, sawa. Ni kweli mimi. Okay, nipe dakika moja basi niongee naye.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi kinyonga?